Over 300 families in Mukuru kwa Maasai slums, Nairobi, were rendered homeless after a fire razed down their houses last night.
Now, those affected say that they could not salvage anything during the fire, whose cause has not yet been established. No casualties were reported.
Hiyo moto naye ilikuwa inaenda at a very high rate, ilikuwa inasambaa sana mbio mbio haraka sana. Juu hata mimi siku imagine vile ilifika kwa nyumba yangu. Juu nilipopiga tu hiyo ndoo moja kurudi mbio kwa nyumba ati kuchukua maji ingine, tayari nyumba yangu ilikuwa tayari imeshajaa moshi na imeshafikiwa. Unaona? Sasa hakuna vile ningeweza kutoa kitu.
Watu wa kijiji watuangalie hata hizi nyumba, tuondolee hizi mabati, watujengee at least hata nyumba yenye tunaweza afford kulipa. Juu tunaishi kwa hizi mabanda kwa sababu hizo nyumba za mawe hatuwezi ku afford. Watujengee nyumba hata at least yenye tunaweza lipa, hata kama ni pesa mingi ni ngiri 5. Juu tumeadhirika, hakuna kitu tumebaki na ni watoto tu tumebaki na wana watoto sasa tutawafanyia nini? Na tume kila kitu.
Nyumba ambazo zimechomeka kufikia sasa, naweza kuwahakikishia kwamba ni nyumba zaidi ya 300. Kwa wale nimeuliza kule ndani, chanzo cha moto kabisa sijaambiwa ni nini, lakini tunaweza sema labda ni mtu ambaye aliacha labda chombo cha stima ama gas kule ndani. Hatujahakikisha kweli kabisa ni nini ambacho kimesababisha moto huo.